Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasia mwingine ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyemuhusia Abi Dharri ni pale aliposema Abi Dharri, wa amarani an andhura ila man huwa duni wala andhura ila man huwa fawqi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameniamrisha nimwangalie yule ambaye yuko chini yangu, nisimwangalie yule ambaye yuko juu yangu. Maneno haya yanafungamana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru an la tazdaru ni'matallah. Mwangalieni aliye chini yenu wala musimwangalie aliye juu yenu, kwa kuwa anayemwangalia wa juu ni karibu zaidi kudharau neema ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Siku zote ukimwangalia mtu aliyekuwa chini yako utapiga alhamdulillah, utamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Ukimwangalia mwenye baskili wewe una pickup utasema alhamdulillah. Ukimwangalia mwenye pickup wewe una Land Cruiser utasema alhamdulillah. Lakini siku ambayo utakuwa wewe mwenye baskili wamwangalia yule aliye juu yako, huenda ukadharau neema za Allah. Nini alichonipa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu? Nini alichonifanyia Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu? Kwa hivyo Mtume ametuambia mkitaka kushukuru na mkitaka kumkumbuka Allah, muangalie yule aliye chini yako. Wewe mwenye mikono miwili, muangalie mwenye mkono mmoja. Wewe mwenye mkono mmoja, muangalie yule ambaye asiyekuwa na mikono. Siku zote ndio utakuwa ni mwenye kumshukuru Allah. Na ndio maana Abi Dharr alipoambiwa na Bwana Mtume, usiwe ni mwenye kuangalia walio juu yako, uangalie wale walio chini yako. Ndio utapata hata baadhi ya wanazuoni, mmoja akiitwa Abdullah ibn Shukhairi afwan, alikuwa akisema aqillu dukhula ala al-aghniyai fa innahu ahra alla tazdaru ni'matallah, fanyeni uchache wa kuingia kwa matajiri. Kule kutoingia sana kwa matajiri ndiyo moja ya kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu, na kule kuingia sana kwa matajiri ndio moja ya kudharau neema ya Mwenyezi Mungu. Utakuwa mdharau Allah, nini alichonifanyia, nini alionipa, mbona wengine wamewapa vile, mbona kadhaa. Kwa hivyo tukitaka kuangalia neema ya Mwenyezi Mungu, basi muangalie aliye chini yako, na tukitaka kukufuru basi muangalie aliye juu yako, na uingie sana kwa matajiri. Hapo ndio itakachopelekea kumdharau Allah Jalla Jalalu, kudharau neema ya Allah Jalla Jalalu na kutoshukuru neema za Allah Jalla Jalalu. Tuangalie aliye chini yako, tusimwangalie aliye juu yako. Asadallahu qatakum ila liqa, shukran jazila, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.